Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo amewaapisha wajumbe wa kamati maalum ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyomo kwenye mchanga wenye madini ulio ndani ya makontena yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hafla ya kiapo kwa wajumbe wa kamati hiyo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo wanasayansi 8 wameteuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli wakiongozwa na mwenyekiti wao Profesa Abdul Karim Hamisi Mruma, na watafanya kazi ya uchunguzi kwa siku 20 kisha kuwasilisha ripoti kwa rais.
Ninyi wanane mnaliwakilisha taifa hili katika vita ambayo tumeianzisha ya kiuchumi kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wa Watanzania haupotei kwa mikononi mwa watu wanaotuibia. Ninyi ni scientific team, nitaleta timu ya wanasheria na wachumi ambayo ninyi mkiwa mnaendelea na kufanya hizi analysis, nao wataanza kuangalia impact za sheria na impact za uchumi na losses ambazo tumekuwa tukizipata. Tunataka ili tujiridhishe, hatumtafuti mchawi, lakini tunataka tujue kama tunaibiwa, tumeibiwa kiasi gani.
Mheshimiwa Dr. Magufuli amewahakikishia kuwa serikali itatoa kila aina ya ushirikiano kufanikisha kazi hiyo, na ametaka wawe huru kutumia vitendea kazi vyovyote vinavyohitajika zikiwemo maabara mbalimbali za taasisi za serikali na nyinginezo.
Pasitokee mtu yoyote wa kuwakwamisha. Kwa hiyo niombe vyombo vya dola, yoyote atakayejaribu kuwakwamisha hawa akwame yeye haraka.
Tuendelee na Kurasa. Mkutano mkuu maalum wa chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani nchini Tanzania TABOA uliofanyika leo jijini Dar es Salaam umeazimia kusitisha huduma ya usafiri kuanzia siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Katibu mkuu wa TABOA Bwana Enea Mrutu akizungumza mbele ya wajumbe wa mkutano huo amesema maamuzi hayo yamechukuliwa ili kuwashinikiza wabunge wasipitishe sheria ambayo wamedai ni kandamizi kutokana na kushindwa kutofautisha kosa la mmiliki wa basi na dereva.
Hivyo basi, kwa kuwa haya ni maamuzi yenu, viongozi hatupashwi kukaa pembeni, lazima tuungane, kwamba tunawaomba radhi wateja wetu, hatukuwanyima huduma. Sheria hii ndio inawanyima huduma. Sheria ya kumfunga mmiliki, sheria ambayo haikutenga, vita vyetu ni sheria ambayo haikutenganisha makosa, ndio vita vyetu. Tulisema kosa linalomhusu dereva liende kwa dereva, kosa linalokwenda kwa mmiliki liende kwa mmiliki. Lakini sasa wenzetu hawakusikia, hivyo tumesema watu wasikate tiketi. Jumanne ndio mwisho wa kutoa huduma.
Tunaungana na wamiliki wenzetu wa sekta ya usafirishaji kwa sababu hii sheria kidogo tunaiona ngumu. Kwa hiyo haya maazimio yaliyopitika hapa yote ni ya wamiliki na sisi ni wamiliki. Kwa hiyo tutawaomba na watu wa daladala, kama hii sheria kweli haitakuwa na mabadiliko ya aina yote, na sisi tutaungana na watu wa TABOA.
Shirikisho la wafanyabiashara, viwanda na kilimo TCCIA wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limeshauriwa kuwa na wigo mpana zaidi ili kuwafikia wakulima wengi na wafanyabiashara kwa lengo la kuwasaidia kuleta ufanisi kwenye shughuli zao za kiuchumi. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Salum Hapi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu tawala wa wilaya hiyo Bitrufana Maro wakati alipokuwa akizungumza na wanachama wa TCCIA kutoka wilaya ya Kinondoni.
Well, tunatoa rai kwa wanachama pia na taasisi kwa ujumla kwamba waongeze advocacy kwa wafanyabiashara, kwa maana kwamba sawa ni taasisi ambayo iko muda kidogo inafahamika, lakini sio kwa wafanyabiashara wote. Hii ni kwa ajili ya kwa nia kwamba waongeze wanachama zaidi, na lengo kuu kama ambavyo ameshaeleza mwenyekiti pale ni kwamba kusaidia wafanyabiashara waweze kuinuka.
Wanachama ni kuendana na mbinu za kisasa, mbinu mbadala na kuangalia kwamba tunafanya kitu ambacho kikubalika kitaifa na kimataifa ili kwenda na challenge za biashara tulizonazo hapa duniani na si Tanzania tu.
Na changamoto mnaziona ziko wapi?
Changamoto zipo kwa sababu kitu kikubwa sana, chemba inajengwa na wanachama, na wanachama tunasema human capital, uelewa wa wanachama kwamba wanafanya nini kwa muda gani na ili wakamilishe malengo yapi ili kuchangia pato la taifa yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.